Israeli sasa wanataka mfalme ili wawe kama mataifa yote yanayowazunguka. Sauli ana na ataendelea kuwaonya kuhusu matokeo ya uamuzi wao. Ufalme utaleta shida. Watu wa Israeli wanachagua vibaya kwa sababu isiyo sahihi. Wanakata uongozi wa Mungu. Kwa kweli wanabadilisha utawala wa kidini, utawala wa Mungu, kwa utawala wa kifalme, utawala wa mwanadamu. Sawa, sasa hebu tuendelee na masomo yetu hapa katika sura ya 9 mstari wa 1. Kulikuwa na mwanaume wa Benyamini aliyeitwa Kishi, mwanaume tajiri, na alikuwa na mwana aliyeitwa Sauli, kijana mrembo. Hakukuwa na mwanaume miongoni mwa watu wa Israeli aliyekuwa mrembo zaidi kuliko yeye, kuanzia mabega yake juu. Alikuwa mrefu zaidi kuliko watu wote. Sasa kwa nini Sauli hapa anasisitiza sifa za mwonekano wa Sauli? Nafikiri ni kwa sababu Waisraeli wanatafuta mtu mwenye mvuto. Kwa kweli ni kama watu wa leo wanavutiwa zaidi na mvuto kuliko tabia. Na mataifa mara nyingi yanachagua viongozi kulingana na jinsi wanavyoonekana badala ya jinsi wanavyoishi. Sawa, Sauli ni kijana mrefu na mrembo kutoka familia tajiri na yenye ushawishi. Na hebu nikueleze, Sauli pia ni kijana mwenye uwezo wa ajabu. Huenda tayari unajua kwamba Sauli hatimaye atamkosea Mungu katika Israeli. Lakini mwanzoni hapa, hebu nionyeshe baadhi ya sifa ambazo zingemfanya kuwa mfalme mwenye heshima. Kwanza, Sauli alikuwa mwananyeti. Mstari wa 3 unasema hapa, punda wa Kish baba ya Sauli walipotea. Hivyo Kish alimwambia Sauli mwanawe, chukua mmoja wa vijana pamoja nawe na inuka, nenda utafute punda. Sasa huenda ukatarajia kwamba huyu mwana wa tajiri, kijana aliyezoezwa, angekataa aina hii ya kazi ya kudhalilisha. Lakini Sauli hakuwa hivyo. Anatii mara moja. Na baada ya kutafuta katika eneo hili kubwa bila kupata punda, mstari wa 5 unatuambia kwamba Sauli anasema kwa mwanaume mwingine katika kikundi chake cha kutafuta, njoo turudi, la sivyo baba yangu atakoma kujali kuhusu punda na kuwa na wasiwasi kuhusu sisi. Hivyo hapa kuna mwana ambaye anahisi hisia za baba yake. Hataki baba yake kuwa na wasiwasi. Na maanisha, je, huwezi kutamani kila mwana awe nyeti vya kutosha asitake wazazi wake kuwa na wasiwasi kuhusu yeye? Sawa. Sasa katika hatua hii kijana anasema kwa Sauli hapa katika mstari wa 6 kwamba wanahitaji kwenda kumuomba mtu wa Mungu msaada. Sawa, huyo mtu wa Mungu si mwingine bali ni Sauli. Hapa katika mstari wa 15 na 16 tunajifunza kwamba Mungu anamwambia Sauli kwamba Sauli atakuja kumtafuta. Na Bwana anamwambia Sauli, utamwekea mafuta uwa prinsi juu ya watu wangu Israeli. Atawaokoa watu wangu kutoka mikono ya Wafilisti. Na hapa chini katika sura ya 10 ndivyo Sauli anavyofanya. Mstari wa 1 unasema, kisha Sauli alichukua chupa ya mafuta na kumimina juu ya kichwa chake na kumkumbatia, na akasema, utatawala juu ya watu wa Bwana na utaokoa kutoka mikono ya maadui zao wanaowazunguka. Sawa, hebu nikupatie sifa nyingine nzuri ya Sauli, na hiyo ni unyenyekevu. Sauli anamwambia Sauli kwamba Mungu atampa ishara tatu kumhakikishia kwamba atakuwa mfalme. Mstari wa 1 unasema, katika mstari wa 2 anasema kwamba wanaume wawili watakutana naye na kumwambia kwamba punda wamepatikana. Mstari wa 3 na 4 hapa unatuambia kwamba wanaume watatu watampa Sauli chakula. Na ishara ya mwisho iliyotolewa kwetu hapa katika mstari wa 6 ni kwamba Sauli atajiunga na kundi la manabii na kupata upako wa Roho wa Mungu. Ishara hizi zote sasa zinatimia. Lakini hapa katika mstari wa 16, wakati Sauli anarudi nyumbani na mjomba wake anamuuliza, unajua umekuwa wapi? Maandiko yasema, lakini kuhusu suala la ufalme ambalo Sauli alikuwa amesema, Sauli hakumwambia chochote. Hiyo ni ya kushangaza. Na maanisha watu wengi wangechapisha matangazo haya kwa upana. Hivyo unyenyekevu wa Sauli iko katika mchezo. Na nadhani unyenyekevu wake umechanganyika na kile nitakachokiita sifa ya tatu, na hiyo ni hofu yenye afya. Hofu yenye afya.
Wakati Sauli anapokutanisha makabila yote ya Israeli sasa kumtawaza Sauli, hapa chini katika mstari wa 21 tunasema, lakini walipomtafuta hakuweza kupatikana. Hivyo hapa una taji la hadhara la mfalme wa Israeli, na kura hii inachukuliwa kuthibitisha uchaguzi wa Mungu. Lakini sasa Sauli yuko wapi? Sawa, mstari wa 22 unatuambia kwamba Sauli alikuwa akijificha kati ya mizigo, yaani vyombo vyote na vifaa na rasilimali zilizoletwa na makabila haya yote yaliyosafiri hadi Mizpa. Hivyo Sauli anajificha pale nyuma ya magari. Sawa, wanahitaji tu kumvuta nje na kumleta mbele ya watu. Na mstari wa 24 unasema, na watu wote walipiga kelele, mfalme aishi milele. Basi hebu nionyeshe sifa hii ya nne kwa Sauli, na hiyo ni unyenyekevu. Mtu fulani asiye na maana alisema, je, mtu huyu anaweza kutuokoa? Nao wakamdharau. Tazama jinsi Sauli alivyojibu. Alinyamaza. Sasa je, Sauli anachoma moto ndani au anaiweka hii mikononi mwa Mungu? Basi tunagundua baada ya Sauli kuongoza jeshi la Waisraeli hadi ushindi, sasa hapa katika sura ya 11 chini ya uongozi wa Sauli, Israeli wanawaokoa watu wa mji wa Jabeshi Gilead ambao uko imezungukwa na jeshi la Waamoni. Mstari wa 11 unatuambia kwamba Sauli aliwapiga Waamoni hadi joto la siku. Basi kumbuka wale wanaume ambao waliteka ufalme wa Sauli. Basi wanamwambia Sauli hapa, watu wanasema katika mstari wa 12, ni nani huyu? Hayo yamesemwa, je, Sauli atatawala juu yetu? Lete wanaume ili tuwawe. Basi Sauli hajajibu hapa. Sauli anafanya hivyo. Anasema katika mstari wa 13, hakuna mtu atakayeuawa leo, kwa maana leo Bwana amefanya wokovu katika Israeli. Unajua, naamini aina hii ya unyenyekevu iliwakusanya watu waliogawanyika kuwa taifa lenye nguvu. Sasa hapa katika sura ya 12 mtazamo unarudi kwa Sauli na kile ambacho ni hotuba ya kuaga inayogusa sana kwa taifa Israeli. Kwanza, Sauli anawatia moyo taifa hapa katika mstari wa 1 hadi 6 kwamba ameongoza bila kuchukua hongo. Hajatafuta faida za mamlaka. Hajakuwa na tamaa. Anasema kwa ufanisi, unajua, mikono yangu iko safi. Pili, sasa katika mstari wa 7 hadi 11 Sauli anawakumbusha watu kuhusu uaminifu wa Mungu kwa kuorodhesha matukio kutoka historia ya Israeli. Angalia, Sauli anataka Mungu apokee sifa zote. Tatu, hapa katika mistari ya 12 hadi 13 Sauli anawakaripia watu kwa kutaka mfalme wa kibinadamu badala ya kumfuata Mungu kama mfalme wao. Hata katika mahubiri yake ya mwisho, Sauli anawaambia ukweli, ukweli wote na hakuna kingine ila ukweli. Basi hebu nionyeshe kwa nne kwamba Sauli atarudia wajibu mkuu wa Israeli. Hata ingawa wamechukua mfalme, bado wanawajibika kwa Mungu. Mstari wa 14 unasema, ikiwa ninyi na mfalme anayewatawala mtamfuata Bwana Mungu wenu, itakuwa vema. Lakini ikiwa hamtatii sauti ya Bwana, basi mkono wa Bwana utakuwa dhidi yenu na mfalme wenu. Unaona, shauku na wasiwasi wa Sauli kwa ajili ya Israeli umeonyeshwa kwa uzuri. Angalia hapa katika mstari wa 23. Anasema, iwe mbali nami niwe na dhambi dhidi ya Bwana kwa kukoma kuomba, nitaomba kwa ajili yako. Ni mtu mzuri sana, ni mtu mwenye neema sana Sauli. Hakuwa mkamilifu, lakini alikuwa na shauku katika vipaumbele vyake mbele ya Mungu. Na watu hawa sasa, tumepitia maeneo mengi hapa leo, lakini hebu niifunge kwa kutoa kanuni tatu za haraka za matumizi. Kwanza, kutoka kwa maisha ya Sauli, hapa iko. Kwanza vizuri hakuhakikishi mwisho mzuri. Sasa hebu nikupatie kanuni kutoka kwa taifa. Kutafuta kitu kibaya kunaweza kutuzuia kupokea kitu bora. Basi kanuni kutoka kwa Sauli: kuomba kwa ajili ya wengine si chaguo, ni fursa ya kufanya tofauti kwa ajili ya milele.
Basi hadi wakati mwingine, wapendwa, na neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.